Fitness.
Bondia anakumbatia muda wote, muda wote bondia anakumbatia, lakini anakuja analaumu mimi. Bondia muda wote ananishika mimi. Muda wote anakuja anaongea kuhusu mimi.
Kwa refa pia amembeba sana.
Ya pia uongozi wa refa pia umeweza kumsaidia. Bila hivyo alikuwa malizi.
Amalizi.
Yeah.
Bondia aina gani ambayo unamtaka kwa sasa?
Ya bondia wote kwenye uzito wangu kuanzia namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 5 wote nawahitaji.
Yoyote.
Yoyote katika uzito wangu.
Yupi ambao waga umemweka katika ndoto zako?
Ya, ndio maana nimekwambia kwanza namba 1.
Unamtamani?
Nikimaanisha kwenye uzito wangu namba 1, kwa namba 2, kwa namba 3, kwa namba 4, kwa namba 5.
Wote unawataka.
Wote nawahitaji.
Wajue kabisa James anatutaka.
Kwamba James yupo na kazi yake inaonekana, nawahitaji. Sijaona bondia kunipiga. Mashabiki wameona. Wanangu wameona leo nje, wameangalia kazi wameona nimecheza vipi. Na kazi yangu imeonekana.
Okay. Una cha kuambia mashabiki zako?
Ya cha msingi mashabiki zangu tu tunafika kwenye game kwa wakati. Ya support. Support ndio kila kitu katika fight. Mnapokuwa tunakuja kwenye game kama hizi kushabikia bondia wenu na napata nguvu, napata morali. Hata kama nimechoka, sionyeshi kuchoka sababu najua kuna watu nyuma yangu wanaangalia mimi, wananitegemea mimi. Kwa lazima nicheze kweli ili niweze kuwafurahisha mashabiki zangu.
Huu ni mwendelezo wa kupiga watu.
Ya nimeanza toka mwanzo, sio huyu. Wapo wengi ukiangalia kwenye box wapo wengi na hamna kunstopisha, no one can stop me, hakuna hata mmoja.
Na bado unaendeleza. Yoyote atakayekuja atakaa.
Yote anaweka mbele yangu ambaye yupo kwenye renki yangu, ambaye yupo anaruhusu kwenye boxing rank yangu kucheza naye. Sio bondia kila bondia tunacheza naye. Bondia ambaye ana manufaa na mimi. Mimi nacheza na bondia yote.
Na umesema
Ndio maana nimekwambia kwanza bondia namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Ndio bondia ambao naangalia sana.
Na wamalize
Bondia namba 1 katika uzito wangu kilo 66. Bondia namba 1 mpaka namba 5 wote nawahitaji.
Yoyote.
Sababu hamna yote pale anza kustomisha.
Na wote tutapiga kwa knockout. Wote watamaliza round.
Bondia anapokuja, wakija kama huyu anapokumbatia kumbatia anza kumaliza.
Asipokumbatia anaanguka.
Analala mapema.
Raundi ya ngapi?
Ameenda kutrain, bondia hata anikumbatia sasa hivi anapigwa mpaka tikali analala.
Hongera sana James. Okay.
Siwezi kulalamika kwa sababu majaji wako sahihi. Ni jambo la kushukuru kwenda kujiandaa tena mazoezi, kurudi tena ulingoni.
Okay, mpinzani wako alikuwa ana ubora kiasi gani mpaka mwanzo mwisho na kushambulia yeye tu?
Kiukweli sina sababu isipokuwa ni amejiandaa zaidi yangu mimi.
Lakini ulivyoingia mwanzoni watu walikuwa wanakuona kabisa kwamba wanataka umalize pambano mapema. Na mpinzani wako James alikuwa kasha kushtukia. Ndio maana akacheza vizuri sana na akakuzidi.
Huo ni muonekano wa kila anayetazama.
Ulikuja kwa kasi sana ukawa unashambulia sana. Mwisho siku ukakata moto.
Ni kweli. Ni lazima. Hiyo ni kweli, lazima umpime kwanza mpinzani wako ana nguvu kiasi gani, ana spidi gani. Ukiona spidi amekuzidi, unarudi kwenye hali yako ya kawaida.
Kwa hiyo mwenyewe umekiri kwamba James umwezi hata kama mkirudiana.
Kwa kurudiana kiukweli hata wanipe tu wiki mbili nikajiandaa.
Unamchapa.
Hawezi kutoboa tena.
Mapema tu.
Hawezi kutoboa.
Amalizi.
Atoki.
Umemsikia kauli zake hapo?
Atoki, zile ni kauli tu.
Kwamba anataka bondia kwenye uzito wake kuanzia 66 namba 1 2 3 na kuendelea.
Nakwambia Nikipewa wiki mbili hawezi kutoboa tena.
Wote anakanyaga. Tena anasema ulikuwa uanguke mapema sana. Sema ulikuwa unamkumbatia.
Kukurupuka.
Ulikurupuka.
Alikuwa anakurupuka.
Wewe tu au yeye?
Yeye kuna muda anakurupuka, anakuvaa mwenyewe, kwa hiyo unakuta haina James, inabidi umzuie ili mradi upate kufanya nini?
Lakini leo kilo safi umekiri kwamba James bana akakuchapa.
Ni mchezo kama
Umekiri, yani sio mchezo, leo umekiri kakuchapa.
Kama viongozi wetu wametoa maamuzi hayo, mimi nitapinga vipi?
Maamuzi wewe mwenyewe unaona kabisa mwanzo mwisho umepelekesha.
Mimi naona, lakini viongozi ndio wanaona zaidi kwa sababu wao wako chini, wametulia, macho yote yako pale juu.
Okay. Kwa hiyo leo
Mimi siwezi kusema kwamba nimeonewa au ni sahihi. Viongozi maamuzi waliotoa mimi nasema ni sahihi.
Okay, tunataka maamuzi yako leo. Umepigana, umeingia ringi na James. Uwezo wa James umeuona. Pambano la leo ulikuwa na ugumu kiasi gani?
Changamoto ni maandalizi tu.
Maandalizi tu. Kujiandaa kwa unataka kusema kujiandaa?
Mwenzangu amejiandaa zaidi.
Wewe kujiandaa vizuri. Lakini jana ulikuwa unatamba sana jana. Unakumbuka jana ulikuwa na shangwe lako pia?
Hiyo ni moja ya mchezo, kutamba ni moja ya mchezo katika mchezo wetu wa ngumi.
Na jana ulimtambia ukasema mimi kidali. Mimi kidali. Ulisema kabisa kwamba wewe kidali.
Hiyo ni kawaida kwa mchezo wetu. Kwa mchezo wetu kutambiana ni jambo la kawaida.
Kwa hiyo jana ulipokuwa unamwambia wewe kidali kwamba ulikuwa unamtisha tu kwamba yeye ni body ili aogope asingie ulingoni au?
Hiyo ni moja kati ya mabondia, ni vingi sana wanazungumza, vitisho ni kawaida.
Okay. Shukrani sana. Hapa.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.